Nilianza kumpa huduma ya kwanza, maana alianguka na tumbo. Kwa hiyo mtoto ni mdogo, alikuwa akigeuza shingo ndo anaweza kulia, sauti inapenya kwenye kanga hivyo hivyo. Nilifika nilimpa huduma ya kwanza, nilimtoa uchafu ambao ulikuwa umeingia mdomoni. Nilimsafisha na uchafu puani, basi nilimkumbatia. Kwa mimi nitajitolea kumlea yule mtoto kama serikali itaniruhusu. Niko tayari kufanya kitendo hicho. Mimi pia nina mtoto, kama serikali itaniruhusu, mimi naomba wanipatie yule mtoto, nitamlea mimi na mke wangu kwa malezi ya baba na mama, na huduma zote tutampatia sisi kama familia ya kwangu mimi.
Lakini pia ni uhase kutumia namba yetu ya 114, waitumie vizuri, itawasaidia kwenye kufanya maokozi, majanga ya moto, mafuriko, ili tuweze kufika kwa wakati.
ZM 3847 FC Dennis Bryson Minja. Songa mbele.
Kwa niaba ya Kamishna Jenerali, mimi naitwa Inspector Hamisi Shabani Dawa, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kuvisha cheo cha Koplo USZM 3847 Dennis Minja kwa tendo la kishujaa alilofanya tarehe 21 wilayani Ngara, shule ya msingi Murgwanza, kwa kufanya maokozi. Kwa majina naitwa Inspector Hamisi Shabani Dawa, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Muda mfupi uliopita tufanya tukio la kumvisha cheo USZM 3847 Dennis Breton Minja. Alipandishwa cheo kutokana na tukio ambalo amelifanya tarehe 21 mwezi wa 5 2020 wilayani Ngara kwenye shule ya msingi Murgwanza, wilaya ya na kata ya Murgwanza, la kufanya maokozi kwenye choo cha shule ya msingi ya Murgwanza, na limetutia moyo. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania Bara amempandisha cheo kuanzia jana tarehe 22 kuwa koplo kutoka constable wa zimamoto, sasa hivi ni koplo wa zimamoto. Kwa hiyo ni hase kwamba mmemtia moyo. Lakini
Kupitia tukio alilofanya huyu mwenzenu, ni nini hasa unawaambia maaskari wa zimamoto ambao pengine wanaendelea kufanya kazi mkoani Kagera?
kwa upande wa askari wa zimamoto Kagera pamoja na nchi nzima, tuendelee kufanya kazi. Tuendelee kufanya kazi kwa moyo mmoja, lakini pia ni waase wananchi na pia ni washukuru wananchi wa wilaya ya Ngara. Peke yake asingeweza, lakini walimsaidia kumtoa kwenye kumuingiza na kumtoa ili kufanya maokozi. Lakini pia ni uhase kutumia namba yetu ya 114, waitumie vizuri, itawasaidia kwenye kufanya maokozi, majanga ya moto, mafuriko, ili tuweze kufika kwa wakati.
Kwa majina naitwa Koplo Dennis Bryson Minja, ni kaimu mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Ngara. Kama tukio mlivyoona kwenye mitandao, tulishirikiana na wananchi wa wilaya ya Ngara kwa ajili ya shughuli hiyo ya maokozi. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa Kunijalia afya na nguvu. Pia namshukuru Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Pia nawashukuru pia na waandishi wa habari, maana bila nyie mimi nisingeonekana. Kwa hiyo nyie ndio mmesababisha mpaka nimeweza kuonekana na nikapata cheo hichi. Nawashukuru sana. Nawashukuru na wananchi wa Ngara, hasa kitongoji cha Murugwanza Kati, walinielewa kwa maelekezo nilikuwa nawapa, japo nilikuwa nawakaripia, maana mimi ni askari, lakini waliweza kunisikiliza na waliweza kunisaidia na kuweza kumuokoa mtoto huyo. Ndio.
Cheo hiki ulichopanda kimekutia chachu kiasi gani ya pengine fikiria kufanya kazi zaidi?
Cheo nilichopewa na Kamishna Jenerali, mimi pia nashukuru, lakini nawaasa na askari wenzangu tupige kazi, tusiangalie au tusijali hali, sisi tufanye kazi, ulichonacho ndicho tukitumie. Kwa mfano mimi niliyokuwa nacho ni vile vifaa mlivyoviona nilivitumia na niliweza kufanikisha. Ndio. Kwanza mimi ni mzazi, nina watoto. Kwa kitendo cha kuchungulia kwenye shimo na kumuona mtoto analia, niliumia sana. Niliumia. Nikaamua nijitose pale, nijitoa muhanga, maana wananchi ndio walikuwa na maamuzi yote. Wangeamua kuniachia na mimi nife ni sawa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tulifanikisha. Kwanza ndani kwenye shimo kulikuwa na giza, maana ni futi 30. Niliingia, mtoto alikuwa amefungwa kanga mdomoni ili asitoe sauti, na maana alifanya tukio hilo alikuwa anafanya makusudi kabisa kumuua yule mtoto. Nilianza kumpa huduma ya kwanza, maana alianguka na tumbo. Kwa hiyo mtoto ni mdogo, alikuwa akigeuza shingo ndo anaweza kulia, sauti inapenya kwenye kanga hivyo hivyo. Nilifika nilimpa huduma ya kwanza, nilimtoa uchafu ambao ulikuwa umeingia mdomoni. Nilimsafisha na uchafu puani, basi nilimkumbatia kwenye kifua changu na kuwapa wananchi maelekezo kwa ajili ya kumtoa. Ndio. Unajua hata nyumba ya ghorofa kuna mafundi wanakaga kama mirunda au mbao kwa ajili ya kusimamia kufanyia ujenzi. Kwa ile mtoto alikuwa na alivyodondoshwa alikuwa anagonga kwenye mbao, mbao zimeoza, zinakatika, zinadondoka. Anagonga kwenye nyingine inakatika, zinadondoka. Kwa hiyo mtoto kuna baadhi ya mbao alikuwa amelalia juu na mbao zingine zilikuwa zimeshaingia kwenye kinyesi chini. Kwa mimi nitajitolea kumlea yule mtoto kama serikali itaniruhusu. Niko tayari kufanya kitendo hicho. Mimi pia nina mtoto. Kama serikali itaniruhusu, mimi naomba wanipatie yule mtoto, nitamlea mimi na mke wangu kwa malezi ya baba na mama, na huduma zote tutampatia sisi kama familia ya kwangu mimi.
Alikuwa wa kiume wa kike?
Mtoto ni wa kike.